Karibu sana mtazamaji mwenzangu tunapoendelea katika awamu hii. Mimi ni mchungaji Henry Odongo kutoka Kapsabet Glorious Covenant Church, a place where lives are liberated and kings and priests are raised for the glory of God. Karibu sana tunapoendelea na mada yetu ya kuelewa kwa nini waume na wake huoa, waume huoa na wake huolewa. Because the Biblia inasema ya kwamba utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ni siku tu ukijua ukweli kuhusu ukweli, ndiposa huo ukweli umejua utakuweka huru. So ni vizuri mme mwenzangu tuelewane kwa nini tunaoa, na binti uelewe kwa nini unaacha kwenu, unakuja kuolewa. Jambo la kwanza, mme mwenzangu, nimekwambia ama tumesemezana ya kwamba huyo binti alikuja kwako kwa sababu anataka umpende. She wants you to love her. Amen. Na nimekwambia mambo machache kwa sababu huyo binti anatarajia ya kwamba kuna waume wenzangu ambao maneno tulisema siku ya kwanza wakati tulitaka huyu binti, tulichumbia huyu binti, ilikuwa mambo matamu sana. Na mimi huuliza, wakati tulifika kwa ndoa, hayo maneno ilienda wapi? Mpaka imesababisha upendo, tabasamu ya huyo binti kwako imepotea. Kwa sababu yale maneno uliongea mpaka tabasamu ikatoka, hayo maneno imepotea. Na ndipo nataka nikwambie mume mwenzangu ya kwamba inagharimu mme akaweze kutoa maneno matamu kwa mke wake ili tabasamu ikaendelee kuongezeka katika uso wa huyo binti. Wengine wanashangaa ni kwa nini wake zao wamezeeka mapema. Ni kwa sababu unajua mtu akismile huwa anaongeza miaka na hata sura inakuwa sawa. So nataka uelewe ya kwamba huyo binti aliolewa kwako kwa sababu anataka kupendwa. She wants to be loved. Na ndio unapata kwamba kama atakosa upendo kutoka kwako, kuna mahali ataenda kutafuta upendo. Nataka nikwambie hivi, inside every woman there is a little girl ambaye anataka kuchezeshwa. By God's grace, Bwana akitupa neema, nitakuwa nikikuelezea siku moja jinsi ya kusababisha a little girl in your wife to play and be happy and to celebrate you. Lakini nataka uelewe ya kwamba huyo binti uliyomuoa, matarajio yake kwako ni kwamba ili hiyo smile iendelee kuwa maintained, idumishwe, yale maneno mazuri uliyoyaongea lazima nawe pia ukaendelee kuyaongea katika nyumba yako. Praise the Lord. Anataka kupendwa, anataka aitwe yale majina mazuri. Uliwahi muita siku moja, uliwahi mpeleka outing kabla haujamuoa. Baada ya kumuoa, na kuuliza huyo binti anajiuliza outing zenye nilikuwa napelekwa zilienda. Ni vile tu hawezi kukwambia, lakini huwa anajiuliza. Amen. Twende kwa jambo la kwa nini mabinti huolewa. Jambo la pili, wanaolewa kwa sababu wanataka ulinzi. They are looking for who can protect them. Uliza bibi yako vizuri polepole, atakwambia ya kwamba yeye anakuanga na kujivuna sana, anajua mtu hawezi kumchezea kwa sababu anajua bwana yake yako. Ndoa mingi zimesambaratika kwa sababu we husbands, sisi waume tumeshindwa kuwalinda wake zetu against intruders in our marriages. Intruders in our marriages. Nataka uelewe mtazamaji mwenzangu ya kwamba kama mwanaume hautaweza kumlinda Mke wako atatafuta ulinzi kwingine. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba na a man shall live and cleave to his wife. Amen. So uelewe ya kwamba wakati huyo binti ametoka kwao, anataka pia wewe utoke kwenu so that you begin to be his defense. Waume wenzangu, nataka tusemezane kitu hapa, kwa sababu mara mingi ugundua uona ya kwamba mtu mme anachukua instructions kwa mama yake zenye atakuja kuendeshea kwake. That one is speaking so loudly ya kwamba you have not left, haujatoka. Ama binti anachukua ushauri kwao kuja kuutumia kwake. I'm not against that, but it should be given a lot of limitations, because mkitumia hiyo you will not raise your own family. Mme mwenzangu, lazima ujifunze kumlinda mke wako dhidi ya ndugu zako. Nataka ujue huyo binti hajaolewa kwa boma yenu, ameolewa na wewe. Mtu ambaye anatakikana amheshimu. Biblia inasema ya kwamba husbands, honor your wives. Honor your wives. But kuna makosa ambayo wanaume tunafanya, na Mungu atusaidie, and I speak this with out of total respect and total honor to every my listener and my viewer, ya kwamba ni vizuri mke wako kuheshimu wazazi wako. Ni vizuri mke wako kuheshimu ndugu zako, mashemeki zake. Lakini nataka uelewe ya kwamba kuna mpaka usiwaruhusu kuruka. As a man, as a husband to your wife. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hufika mahali ambapo sisi wanaume tunaruhusu ndugu zetu kutaka heshima kupita kiasi kutoka kwa wake zetu. Ni vizuri mme mwenzangu uelewe ya kwamba wakati huyo binti ameolewa kwako, kibibilia kitu chako ni chake na chake ni chako. Kuna vile ndugu yako haruhusiwi kuja kwa nyumba yako na kuchukua chochote kwa sababu ni ndugu yako. Na ndipo achukue chochote kutoka kwako, inatakana ushauri katikati yako na mke wako, ili akija tayari mumeelewana. Na mke yeyote hawezi kukubali kusomewa na ndugu zako, na mme na mme wako, mke wako hawezi kujisikia vizuri kusomewa na dada zako ili wewe huko hawezi kumprotect. Mimi husema hivi ya kwamba my wife my business. Nataka nikwambie, nisemezane na wewe hivi mtazamaji mwenzangu, ya kwamba huyo binti anataka umlinde against any attack from your brothers and your sisters. From your parents anahitaji protection. Mimi husema hivi, na ni ushauri wangu kwa kila mwanandoa ambaye anatamani ndoa yake iheshimike. Mwenzangu uelewe ya kwamba ninasema hivi ya kwamba sio ya kwamba mke wako hatawahi kosea wazazi wako, kwa sababu yeye ni mwanadamu, na Biblia imesema ya kwamba wote tumekosa, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna siku na wakati atawakosea, lakini mtu anayefaa kabisa Mzazi wako kumletea mashtaka si kuja kusomea mke wako, ni kuja kukwambia wewe vile mke wako amefanya, na wewe kwa hekima utafute vile utaongelesha mke wako. That is respect. Ni sawa, kuna vile mke wako anaweza kosea ndugu yako, lakini ndugu yako aelewe ya kwamba your wife is a no-go zone. Akuje akueleze wewe, my brother, kuna hiki na hiki kilifanyika na hakikunifurahisha, tafadhali ongelesha semeji. That is respect. But mwanaume ukiruhusu ya kwamba yeyote atakayejisikia kusomea mke wako akuje wakati wowote na afanye chochote, huyo mbinti anakaanga na wewe akijua maisha yake iko hatarini. Sometimes unapata kwamba for example, naweza rudi nyumbani na nipate mtu ameshambulia mke wangu, na baada ya mimi kutetea mke wangu, pia mimi naungana na yule mtu kushambulia mke wangu. Nataka nikwambie mme mwenzangu, wewe mwenyewe unararua ndoa yako kwa makucha yako mwenyewe. You are destroying your own marriage with your own hands. Biblia inasema ya kwamba mwanamke mpumbavu huipomoa nyumba yake, na vivyo hivyo mwanaume mpumbavu humbomoa nyumba yake. Praise the Lord. Najua unajiuliza sasa, pastor, tutafanyaje? Jawabu ni rahisi. Be a protection to your wife. Mimi niliambia siku moja, nikaambia my biological mother ya kwamba najua sikuwa mwanamke mkamilifu vile ulikuwa unataka, lakini shukuru Mungu nilioa. Because ningeendelea kutafuta mkamilifu vile unataka, huenda ningekuwa bado sijaoa. Na kwa sababu si mkamilifu vile umetaka, nataka umpokee vile alivyo, umpende vile alivyo, umheshimu vile alivyo, na kama kuna chochote atakachofanya ambacho akija kuiridhisha, naomba kwa heshima kama mama yangu mzazi ukuje ukaniambie, nitajua vile nitaongelesha mpenzi wangu. What was I doing? I was building a hedge of protection in between my mother and my wife. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu wa mbinguni atusaidie sisi wanandoa. Kama ndoa yako itasimama, lazima huyo binti apendwe, lazima huyo binti alindwe dhidi ya mashambulizi kutoka nje. Mambo mingi ambayo imechokora ndoa zetu sio mambo imetoka ndani, ni mambo imetoka nje. Wakati mwingine wanaweza kuambia kitu kuhusu mke wako, na kwa sababu hauko tayari kumlinda, kumprotect, wewe unaendelea kufungua mwanya zaidi ili watu wakaendelee kumfikia na kumshambulia. Nataka Mungu wa mbinguni akubariki na kusaidie uelewe ya kwamba huyo binti alikuja kwako kwa sababu anahitaji protection. Na sio protection nyingine, ni protection ya kuhakikisha ya kwamba chochote kitakachosemwa kumuhusu, wewe ndiye namba 1 wa kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo pia hufanya binti huolewa ni kile nimesema cha tatu kwa upande wa kina ndugu, kwa nini wanaoa? Pia yeye anataka kutoshelezwa katika upande wa kufanya ngono na mapenzi. They also need sex. Bwana Yesu asifiwe. Na binti, nataka mnisikize. Vile nimesema kwa upande wa wanaume ni kwamba pia wao wanataka waridhishwe katika upande wa ngono. Naye wanaume mwelewe pia binti wanataka waridhishwe kwa upande wa ngono. They need to be satisfied when it comes to sex. Na binti nisikize, don't be shy when you are not satisfied with the sex of your husband. So mwambie tu.
Najua unasema sasa atafikiria mimi ni malaya. Those are demonic thoughts ambazo nia yake ni kuharibu ndoa yako. Because if you are not satisfied here, utatafuta mahali unaenda kusatisfy haja yako ya tamaa ya ngono. So naomba Mungu akusaidie wewe mme uliyeoa uelewe ya kwamba naye pia huyo binti aliolewa kwako kwa sababu anataka mtu atakayemridhisha kwa ngono. Mme mwenzangu, nataka nikwambie ikifika wakati huo, toa mambo ya kuongea kwa ndimi, toa mambo ya kiroho hapo, wacha mwili upate haki yake. Najua mwingine anasema, ai, na mhubiri sasa hii mambo, najua sasa tunakuanga kiroho sana. Ikifika wakati huo, sio mambo ya kuongea kwa ndimi, my friend. Nisikize vizuri. I'm talking like a preacher who is married, blessed with 3 children, and I'm enjoying marriage like a small heaven on earth. And why? Because I know by God's grace how to balance these things. Wewe nikuulize mme mwenzangu, ni lini ulitoka na mke wako mkaenda na yeye kwa duka ukamwambia chagua nguo yenye unataka? Na unajua vile hiyo tendo inaweza zungumza kitu kwa mume wako, kwa mke wako. Leave alone that. Ni lini mwisho ulirudi nyumbani with a surprise gift? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunatoka katika kabila mbalimbali ambazo zina tamaduni mbalimbali, lakini sasa tunakutanianga kwa meza moja ambayo inaitwa meza ya watakatifu. We are now saved. We are now in the family of God, where we are supposed to do things like the children in the family of God. Pastor, wewe hujui kwa kabila yetu wanaitanga wanawake ni watoto. Ni sawa, endelea kumuita mtoto. Siku atapata mtu mwenye atamheshimu, ampende na protect, ni kwenda alienda. Nataka nikwambie mme mwenzangu ya kwamba unaweza ishi na mwanamke mwenye alikuacha miaka mingi na huna habari sana. Ndipo nataka nikwambie ya kwamba binti ambaye hautamridhisha kwa tendo la ngono atatafuta mtu mwenye atamridhisha. Najua hiyo ni ukweli mgumu kukubali, lakini ndio vile mambo iko. Aliolewa kwako kwa sababu ya mambo matatu. Anataka kupendwa, anataka kulindwa dhidi ya mashambulizi kutoka nje, anataka mtu mwenye atasimama na yeye in the times of happiness and in the times of sorrow. In the time of accusation, mtu atakayesimama na yeye masaa 24. Na jambo la tatu, anataka mtu atakayemshibisha katika tendo la ngono. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie ya kwamba kando na wewe kuwa kiroho, kando na wewe kuwa mwanatheolojia, kando na wewe kuwa profesa, hii kitu nakwambia, satisfying your wife in sex, it will cost your marriage if you don't pray for the grace of God. That's why mwanamke anaweza acha kila kitu kwa nyumba. Ameacha nyumba mzuri, ameacha gari mzuri, ameenda na shamba boy. Wewe uliza huyo mwanamke vizuri, atakwambia kwani mimi nilikuja hapa kukula? Mimi nilikuja kununuliwa sausage. Kando na sausage, nunua sausage ni sawa, lakini kando na sausage, shibisha huyo mwanamke upande wa ngono mpaka asikie amefika. Praise the Lord. And by doing that, you are doing your marriage a favor. Amen. Si Mungu wa mbinguni akubariki.
Mume mwenzangu ambaye umeoa, shukuru Bwana kwa sababu ilimpendeza Mungu ukaweze kuoa. We binti uliolewa, shukuru Mungu kwa sababu ilimpendeza Bwana akupe mtu atakayekuoa. Naomba Bwana abariki ndoa zetu, abariki wake zetu, abariki waume zetu. Bwana anapotusaidia kuzingatia masuala ya mtazamo wa kiungu iliyofanya Mungu akatusaidia tukaoa na tukaolewa. Naomba Mungu wa mbinguni akubariki, aponye ndoa yako. Kama kuna eneo ambalo ulikuwa umepungukiwa, naomba Bwana Mungu akaweze kukusaidia, akaweze kututia nguvu na akaweze kukuneemesha kwa utukufu wa jina la Jehova. Nataka niombe pamoja na wewe mwanandoa mwenzangu, ili Bwana atupe neema ya kupenda wake zetu, atupe neema sisi wake kusmailia wake zetu, atupe neema ya kuweza kuhakikisha ya kwamba tunasababisha wakaweze kutujivunia tunapokaa na kuishi katikati yao, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya ndoa hiyo, naiombea baraka. Kama kuna sababu moja ama nyingine ilipea shetani nafasi katika hiyo ndoa, kwa neema ulioweka juu ya maisha yangu ninaikemea kwa jina la Yesu. Naomba uponyaji kwa hiyo ndoa, naomba urejesho kwa hiyo ndoa. Mahali ambapo upendo ulikuwa umepoa, natangaza restoration of love in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya baraka zako na kubariki ndoa zetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Mimi ni mchungaji Henry Odongo kutoka Kapsabet Glorious Covenant Church. May God bless your marriage. May God heal your marriage in Jesus' mighty name. Shalom. God be together with you. Amen.